Jema. Inawezekana asikusaidii kutoka mtu Tanzania, atakusaidia mtu kutoka Canada, kutoka Marekani, kwa sababu watu wanaona kazi inayofanyika. Kwa huu ni ufafanuzi wangu wa kwanza katika mazungumzo yangu ya siku ya leo. Nimesema sina nukta yote kwa maana uchambuzi, nimependa kutoa ufafanuzi. Ikiwa unapenda mwenyewe kufanya hivyo, hatukukatalii, lakini mimi hapana. Niliipa wizara husika kwa sababu tunaona wizara ipo, lakini kuna watu wanakula mafuta. Tunaona anakwambia ni imani, hatulipingi hilo wala hatulizungumzii hilo. Ni mtazamo wa mtu, ni imani ya mtu kutokana na mtazamo wake na mwelekeo wake na kuamini kwake. Hatuwezi kulizungumzia hilo, isipokuwa tunamweleza kiongozi husika kuwa inawezekana. Sasa inategemea mtazamo wake, inategemea mahaba yake yakoje juu ya hilo tunalomwambia. Jana nilisema, alinipata dada mmoja akanambia, T.R.Msigwa, mimi nina miezi 9 sili karanga, lakini siku moja nilikuwa hospitali kubwa hapa inaongozwa na mtu ambaye hataki tule sana. Nikakutana na watu wameshakata tamaa, wameambiwa warudi Arusha wakasubiri wakati wao. Akaletwa yule mtu katika mazingira mabaya sana, lakini kwa ujasiri na kumtegemea Mungu nikamwambia tutamsaidia. Alivyokuja jana nilistaajabu kwa hali aliyokuwa nayo, tena yuko mwenyewe. Chambo cha Wazanzibari mashallah, kavutia kutokana na hali aliyokuwa nayo. Ingelikuwa nataka, ilikuwa ni mfano mzuri zaidi, kwa sababu nina picha za kwanza na nina picha za mwisho, na nikimwambia chochote ni rahisi kufata, kwa sababu alipokuwa ni sawasawa na pipa la grease, kila anaposhika alikuwa haoni ufumbuzi, na yeye kakata tamaa na mumewe alikuwa kakata tamaa, hasafiri kwa sababu mwenzake yuko katika mazingira magumu. Lakini Mungu akatusaidia tukavuka hatua hiyo. Kwa hiyo bado tunaweza tukasema kwa maneno, atuamini ataamini, asiamini hatuamini, lakini hatuoni kuwa ni sababu ya kumweka mtu hadharani. Hilo si ningelipenda kulifanya, lakini mwenyewe akilitaka huko ataendelea kulifanya. Lakini mimi bado naamini tuna kila sababu ya kumstiri mtu, tuna kila sababu ya kuficha aibu ya mtu, kwa sababu ugonjwa wenyewe unatokea sehemu ambayo sio rafiki, kama alivyosema Mzee Mwinyi, Mungu amweke mahala panapostahiki kutokana na yale aliyofanya. Alisema sukari imeingia mchanga. Kwa changamoto iko hapo. Lakini kuna mtu rafiki yangu siku nyingi alikuwa hanioni, hatimaye kaniona kwenye TikTok, ananiambia T.R.Msigwa, mimi nina changamoto na nilikuwa nimepata mtu ambaye nampenda, nataka we mume wangu, lakini mushkil ni huu mstari. Nikamwambia njoo nitakusaidia. Kama nilivyomuita rafiki yangu Arusha, nikamwambia kama utaniwahi katika jiji la Dar es Salaam tunaweza tukaondokana na mstari mmoja na maisha yakaendelea. Kwa hili ni jambo ambalo lipo na mimi binafsi silipendi, ila sauti.